Yes, ni Family TV Online. Mtangazaji wako ni Kizazi Jeuri. Nyuma ya kamera ni Fide Wanaman. Anaitwa Fide kwa jina nyingine. Sawa, tuko hapa nyumbani, tupo Missouri, Springfield. Tupo na jamaa yetu, najua ndo mara yake ya kwanza kupanda kwenye Family TV. Atajitambulisha majina yake mwenyewe. Blaza, habari ya sasa?
Salama kwema.
Fresh koko.
Niko poa, sijui wewe.
Niko fresh. Hivi kwa majina, kwa watazamaji wetu ambao wakufahamu, unaitwa nani?
Actually, kwa majina naitwa Brown B, siku hizi anaitwa Bungwe Boy. Bungwe Boy.
Wewe ni Mbungo.
Yeah, kama kawaida.
Hivi kwa nini wabungo waga wanajitapa sana? Yaani hata hivi inakuwaje kila saa mkiwa mpo kwenye mainterview ni wabunge sijui nini, ile inatokana na nini?
Kwa sababu wabunge ni nadhani na vijana ambao wapo yani wametulia.
Nimetulia.
Yeah.
Yeah, blaza, mi sio mara ya kwanza kuona na najua wewe ni mfuatiliaji sana wa muziki wa hapa Marekani. Ya, najua umeshaenda kwenye EP au uwaga unashiriki kwenye hizi nani sherehe ambazo zinapita hapa za EP sijui za nini hivi. EP au msanii gani ambaye ashawahi kutoa EP ambao unamkubali na ambaye sherehe yake ilienda vizuri sana hapa Marekani?
Actually naweza nikasema kwa upande wangu ni kwamba ya waga nahudhuria nani sherehe nyingi za uzinduzi wa EP.
Yeah.
Pia nadhani ni wasanii wa nadhani wawili ndio nishashuhudia. Ya kwa
Ya yule dada Pamela ukwenda.
hapana, sikupata nafasi ya kwenda kule. Yeah. Kwa
Hivi nani ndo aliua au ni nani na nani? Shika tu hizo. Nipe mwenye.
Actually mtu I mean, msanii ambaye nilishuhudia na ni akizindua EP yake kuna Bin Justin pamoja na Gaspar, ndio watu ambao nilishuhudia na nikafika na nikaona na kitu gani wamefanya.
Sasa nani aliua sana kwa upande wako?
Kwa upande wangu ambaye amewasana, kwanza kabla ya kusema nani amewasana, naweza sema utofauti uliopo. Kwa upande wa Bin Justin ni mtu yani kwa namna yake amefaa vizuri, pia kwa Gaspar amefaa vizuri, lakini kila mtu amempiga mwenzake.
Yeah, hapo ndo tunataka tujue na watazamaji wetu wa Family TV wanataka wajue. Kwa upande wako wewe, kama unaweza ukawa mchambuzi wa mziki, hivi nani kabisa aliua
Okay, kuwa la yani kwa performance as performance.
kwa performance, kuimba na sherehe ambayo ilienda, mapokezi ya sherehe?
Okay, kwa upande wangu nikasema kwa mapokezi ya sherehe kabisa naweza nikasema ni Gaspar, kwa sababu Gaspar ni watu walikuwa na miumuko sana ile ya kumsikia yani kitu gani ameandaa. Sasa kwa Bin Justin ni yani amefanyia kule kwa sababu kule kwa wanamkubali sana. Kwa yeah, ana support kubwa, lakini kwa muhimuko ya sherehe ya Gaspar inaweza kuchukua nafasi ya kwanza.
Ana support. Watu wengi huwa wanasema kwamba Gaspar alikuwa dancer, na wewe hilo unalikubali kwanza?
Dancer, I mean, kwa Gaspar kwa dancer,
Na kuna video zilitamba, sijui ilikuwa hiyo wiki ambayo tumeacha hapa, ni kweli au? Maana yeye mwenyewe hajazungumzia hiyo, maana nyie na Gaspar mpo majirani.
Yeah. Kwa upande wangu nasema Gaspar labda, lakini sijawahi kumwona akiwa dancer, labda pengine alikuwa before kuanza kuimba alikuwa director.
Oh, alikuwa director.
Ndio ilikuwa kazi yake maalum before hajaanza kuimba. Kwa tukaona tu ameanza kuimba tukawa surprise.
Muziki wa hapa kwetu Marekani unaona utatufikisha ambapo tunataka au tunatamani sisi wenyewe tuwe kama tunawakilisha, yani tuseme ile ambayo sijui wanasema ebembe tuzione hivi. Unaona kwa upande wetu na hao wasanii wanakuja siku hizi, kesho utamsikia sijui jana akipiga nyimbo hivyo hivyo. Yani wewe kwa upande wako wewe unaonaje kuhusu muziki wetu hapa?
Kwa upande wangu naweza nikasema kwanza nikigusia wasanii wengi ni wazuri, pia wakishikwa mkono eti hapa tufanye hivi, wengi wanaweza katoboa. Sema sasa shida yao ni moja, yani wanafaa ile like mtu ukiwa na jina tayari anaona yani ushafika mbele, wakati bado unahitaji support. Kwa hiyo tukiendelea hivyo sasa kama tutafika mbele. Kwa inahitajika wewe kitu kimoja wanashikamana mkono, kwa sababu mmoja akifanikiwa akienda hatua, yani akipiga hatua Tayari nadhani mwingine atafuata nyuma. Kwa ni wao tu kuweka juhudi na kupambana, nadhani kila kitu kitakuwa sawa na wanaweza kufikia malengo yao.
Sawa, kuna swali ya jamaa na ni sijui yule kama ndo huwa anazungumza sana hivi, ni msanii na mwenyewe yupo kambini Afrika.
Nani?
Kizo alizungumzia eti sherehe ambazo zinafanyika huku Marekani zile ni kama alisema kama ni mkonga, yani kama ile mikonga, unaelewa neno mkonga, yani eti yani hatujipangi sijui nini, ni kama ni sinema tu watu wanaenda hivi.
Yeah.
Kwa upande wako, maana umesema hapa kwa kila EP ambayo inatokaga hapa huwa unaenda, unalizungumzaje hilo swali la jamaa?
Unajua mtu waga anazungumza kitu anachojisikia kwa na waga anaheshimu sana kauli ya mtu, lakini kabla ya kuongea kitu mtu waga kwanza anatafakari kitu gani anaongea. Kwa kutumia hiyo kauli sijui eti huku hakuna sherehe za yani ni sijui ni mikonga. Sidhani hata wasanii wenyewe wa huku pia hiyo kauli nadhani inaweza ikawafikia vibaya, kwa sababu mtu unaandaa kitu chako mwisho wa siku anakuja eti ni mkonga. Hapana. Actually tofauti wa huku na kule, nadhani sherehe za huku ukiona mtu amefanya sherehe yake, yani ujue kwanza ameandaa, afu pia amegharimu sana pesa kuliko kule nyumbani kwetu tulipotoka. Kule ni kwanza watu wengi waga wanakusanyika kwa sababu kule kunaga makazi ya kufanya tofauti na vya music, yani ndo kwa vile yani ni ule tu mwamko wao, yani wakisikia kitu wanaenda, lakini huku ni business.
Ya music wakijisikia.
Kwa lakini kauli yake sijui ya mkonga ameitumia vibaya.
Unadhania Nyago kupiga na HBABA kolabo inafikisha mziki wetu mahali ambapo tunataka?
Nyago kupiga collab na HBABA, sasa naweza nikasema sio eti itafikisha mahali ambapo anapotaka yeye, kwa sisi eti imefika hatua hiyo ni hapana, lakini kibinafsi naweza kwa upande wake imemfikisha mahali, kwa sababu unajua HBABA na mafanzi wake pia Nyago na mafanzi wake.
Ya kwa mziki wetu.
Kitu ambacho kitamsaidia Nyago ni ile mafanzi ya HBABA wamemfahamu Nyago kupitia ngoma hiyo. Kwa lakini kusema eti ngoma imemfikisha mahali bado kabisa. Yeah.
Sawa, swali nyingine, na hili swali litahusu sana wasanii wetu hapa. Naomba unipe yani wasanii watano wa hapa Marekani ambapo unaona wanafanya vizuri. Namba moja,
Wasanii watano wanaofaa vizuri Marekani.
yeah, watano tu.
Watano. Actually kwa kwanza kufanya vizuri, yani unajua mtu anaweza kufanya vizuri kufuatana na juhudi yako sawa. Maana unaweza kufanya vizuri kupitia nyimbo, kufanya show nini na nini. Kwa unachotaka kujua ni kupitia nini?
Yani, au tuseme melody na muziki ambayo yani ufuatilio.
Uimbaji nini? Kufuatilia, okay.
Yeah.
Okay, kwa sasa hivi msanii ambaye anazungumzia sana, hasa anazungumza nina nadhani kama nani? Nani? Huyu dogo Gaspar anaweza kuwa wa kwanza, wa pili kama Bin Justin, wa tatu anaweza kumchukua Johnny Boy, wa nne angalau unajua mtu akitoa kazi naenda kidogo ni Big Sadi, kando Big Sadi kando nadhani itakuwa ni Big Sadi, yeah.
Yeah. Oh, yeah, big sir.
Kwa watano hapo yani hao ndio wasanii.
Kwa unafahamu tu yani.
Yaani sisi tunafahamu wanaofaa vizuri nadhani hao kwa sasa hivi, lakini wasanii ni wengi.
Emoda anafanya vizuri kwa upande wako.
Emoda amebakia ni jina tu.
Kwa nini?
No, kwa sababu unajua tuseme wasanii ambao wametoka nyumbani kuja huku, kule tayari wameshatoka na ile jina, afu wana fans base huku. Hata akikaa kimya mtu atamzungumzia tu. Kwa hata akitoa nyimbo kwa tuseme kwa mwaka mara moja, basi atabaki tu ni vile vile Emoda.
Kama alivyozimika bwana Agrisinga.
Ndo yani ndo hivyo hivyo, yani wote ni wamebaki tu ni jina. Lakini kwa uimbaji huwezi kumweka eti anafaa vizuri kwa sasa hivi, hapana.
Asante sana kwa time yako, na bado tuko na blaza hapa ni Family TV kwa wafuatiliaji wetu. Swali kidogo ipo nyuma na mada zetu. Blaza, una mke?
Da? Mimi hapana, hapo ni nisichanganye vitu, nisichanganye file.
Actually sina mke, sina mke, sina mke.
Wewe single.
Niko single kabisa, niko mbichi. Ninajichunga yani.
Sawa, changamoto nyingi hapa ni mahali za kabila zetu ambazo wanaweka hivi. Nini hii ilitokana na nini hadi watu waweke hela, hadi wanaweka hela sijui hapa mnaona sijui dala 20,000, hii inatokana na nini?
Naweza nikasema kwa sababu wengi wanafanya hivyo kufuata nini? Marekani ni nchi ambayo ina opportunity nyingi, alafu inaweka ile, yani kila kitu kinaonekana ni rahisi kufanya. Kwa hata kwenye pesa unajua kila kitu yani ukiweka juhudi lazima utafanya kitu. Yeah. Kwa pesa zinakuwa ni rahisi sana kupatikana. Kwa sijui ni sababu gani ambayo wanasababisha hivyo hivyo, but kila kitu kiko rahisi sana kupatikana. Yeah.
Kwa upande wako tutegemee ndoa lini?
Upande wangu labda serikali ingilie kati. Labda serikali ingilie kati.
Ya, kama mmesikia amesema hadi serikali ingilie kati, lakini hebu waage mashabiki zako wanaokutazama muda huu kupitia Family.
Anyways, hii ni Family TV, nadhani mkisubscribe mtakuwa mnapata vitu vizuri. Kwa nadhani tupo pamoja. It's your boy Brown D.
Yeah,